Karibu Tuzo Online.
Siku 7. Kwa hiyo hizi siku 7 walizosema wao ndio watumie kuziomba radhi kabla Ramadhani. Bila hivyo Mwenyezi Mungu atawachukua haraka kwa sababu wanampangia kazi. Ni kama mimi nilivyoomba radhi kwa kumpangia kazi Mungu. Kwa nini umemuua Magufuli? Kwa nini nikaongea ujinga, lakini nimeomba radhi. Kwa hiyo na wenyewe pia watoke hadharani waombe radhi kwa Mungu, kwa nini amuue Afande Sele ili amwache sanaa.
Oh, wengi tulijua labda hili swala limemalizika baada ya Afande Sele kuomba radhi kwa Watanzania wote kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiongea, kashfa za kusema kwamba Mwenyezi Mungu hayupo na kumpangia kile cha kufanya, kwa nini kamuondoa Rais Magufuli na kadhalika. Sasa baada ya kauli ile, walikuwepo mashehe ambao walitoa tamko lao kuhusiana na kile ambacho Afande Sele amekiongea. Kabla hatujaendelea, ngoja uwasikilize mashehe wao waliongea nini ambacho kimemfanya Afande Sele mpaka hivi sasa atoke hadharani tena na kusema kwamba mashehe hao ndio watoke kuomba radhi tena, kwa nini wanataka Afande Sele akutwe na mabaya.
Dua anaongoza Kishki. Tunanuia kabisa, ya Rabbi, Afande Sele amekutukana, pitisha uwezo wako kabla ya wiki tusikie habari. Semeni amin. 1, 2.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wito wangu huu pia uende kwa kamanda wa polisi Simon Sirro. Leo nimepokea clip, audio clip ya mtu mmoja anajiita Afande Sele, ana rasta. Huyu bwana yule Mungu ambaye Watanzania tunajidaia, Mungu ambaye serikali inatuambia siku zote tumtangulize mbele, kipindi cha majanga, kipindi cha korona, serikali mara kadhaa inatuambia viongozi wa dini tusaidiane kumwomba Mungu, nasi tulikuwa tunamwomba Mungu ailinde, aihifadhi taifa hili, na kweli Mungu ametusikiliza kupita kiasi kuliko hata alivyowasikiliza nchi zingine au baadhi za nchi zingine. Mungu
Zako zikwapi ya Rabbi? Ukali wako ukwapi ya Rabbi? Ya Rabbi, nakuomba kabla ya Ramadhani afande Chefele, afande Sele, kabla ya Ramadhani ya Rabbi nakuomba mchukue afande Sele, tena afe kifo kibaya sana. Ya Rabbi, mwangamize huyu jamaa. Ya arhamar rahimin, ya rafi'a as-samai bila amad, ya jabbar, ya kabirul mutaal.
Umewasikia mashehe kile ambacho wamekiongea kwamba kwa sababu Afande Sele alikufuru basi Mwenyezi Mungu amchukue Afande Sele, yaani maisha ya Afande Sele yaishie hapo alipofika. Na Afande Sele yeye anasema kwamba hawawezi kumpangia kazi Mwenyezi Mungu kitu cha kufanya. Kwa hiyo anataka sasa mashehe amegeuza kibao kwao kwamba wao walimsema yeye aliomba radhi, sasa ni zamu ya mashehe nao kuomba radhi kwa kile ambacho walikuwa wamekiongea, akisema kwamba wanataka afe ili mwanaye mdogo anaitwa Sanaa basi abaki na nani, kitu ambacho kwake anaona sio sawa kwa vile maneno ambayo alitamka mashehe. Unafikiri kipi hasa kifanyike? Ni sahihi kwa mashehe nao kuja hadharani na kuomba radhi kama ambavyo yeye Afande Sele alifanya hapo mwanzo, au ni lipi jema ambalo linaweza kufanya jambo hili likaisha kwa kuwa na manufaa ya pande zote mbili bila kuathiri pande nyingine? Acha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.